Moja ya vitu ambavyo aliweza kuvifanya nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasib Abdul Simba baada ya timu ya Dar Young Africa kuweza kumfunga USM Alger, aliweza kuahidi kwamba angeweza kumpa zawadi goalkeeper wa Dar Young Africa Diarra baada ya kuweza kuokoa mchomo wa penalty. Sasa leo hii Simba ameweza kukabidhi kiasi cha shilingi milioni 10, lakini pia vile vile Simba aliweza kuomba kwamba na yeye pia anaomba aweze kupiga picha pamoja na ile tuzo, lakini pia vile vile medali ambazo watakabidhiwa washindi hao wa pili wa kombe la shirikisho la CAF Confederation Cup. Na hivyo jambo hilo limeweza kufanyika leo hii mapema kabisa, akiwa ni mtu wa kwanza Diamond Platnumz kuweza kupiga navyo picha. Sasa Simba ameweza kukabidhi kiasi cha dola 4,200, zaidi ya shilingi milioni 10 kwa Diarra, lakini pia vile vile ameweza kuonesha mapenzi ya hali ya juu zaidi kwamba yeye hivi sasa ni shabiki kindakindaki wa timu ya Dar Young Africa. Na hii yote inakuja baada ya rafiki yake Haji Sunday Manara kuweza kuhamia Yanga, na yeye akasema moja kwa moja hawezi kubaki Simba kwa sababu Haji ndiye ambaye amekuwa akimshawishi mara zote kwenye masuala mazima ya mpira. Yeye hakuwa shabiki mkubwa sana wa mipira, na hivyo baada ya Haji Sunday Manara basi na yeye akaingia kwenye ushabiki namna hiyo. Kwa hivyo mambo yamezidi kuwa mazuri na Diarra ameweza kukabidhiwa pesa yake mapema kabisa. Hii ni nje kabisa ya ile pesa ya kapu la mama, hii ni kwa ajili yake Diarra na hatogawana na mtu yoyote. Na hivyo Diamond Platnumz amewapongeza sana Yanga, lakini pia vile vile amesema ataendelea kuwasapoti kwenye hali na mali, lakini amefurahishwa sana na hivyo moja inaelezwa kwamba moja ya medali ambazo anakabidhiwa baadhi ya watu ambao wana mchango katika klabu ya Dar Young Africa, Simba pia ni moja ya watu ambao wamekabidhiwa medali yake mapema kabisa na rais wa Yanga Engineer Hersi. Kwa hivyo Simba anakwambia ataendelea kuonesha support yake kwa timu hiyo, timu yake pendwa, na anakwambia anaipenda kweli kweli, lakini kubwa kuliko anakwambia anakwenda kuandaa ngoma maalum kabisa ambayo itakuwa kwa ajili ya ushereheshaji wa vikombe ambavyo watakuwa wamechukua. Tunatambua kabisa kwamba tayari Dar Young Africa wamekwisha chukua ubingwa wa NBC Premier League, lakini pia vile vile wapo katika fainali za Azam Federation Cup, kwa maana kwamba wanaweza kuwa mabingwa wa FA, na hivyo nafasi ya pili katika michuano ya CAF Confederation Cup. Pia hizi zote ni achievement ambazo wameweza kuzipata Yanga katika msimu huu wa 2022-2023 katika masuala mazima ya mpira. Kwa hivyo Diarra tayari keshakabidhiwa pesa yake, mambo mazuri ni mapema kabisa. Simba hanaga noma na hanaga rongorongo, yeye anakwambia anafanya mambo yake haraka na iwezekanavyo. Anapoahidi basi anapaswa kutekeleza, na hivyo ndivyo ambavyo ameweza kufanya mwamba Diamond Platnumz Simba kwa kuweza kukabidhi pesa hiyo kwa Diarra, lakini pia vile vile kuweza kupiga picha na tuzo ya Man of the Match aliyoweza kukabidhiwa Diarra, lakini pia vile vile medali. Nini maoni yako? Drop comment yako, baki nasi. Asante sana.